Lakini tuna bahati Tanzania tunaye mama. Mama nani huyo? Mama Samia ametufanya tuendelee kujiamini zaidi. Tusijikatae, tujitambue kwamba sisi wanawake kuna nguvu iliyoko kubwa, na mfano Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa sana katika nchi hii. Na ninyi nafikiri kumwenzi, ndio maana mkaitana wanawake wote tuungane. Maana muungano ni nini? Kuungana. Wote tuseme moja kwamba Mama Samia Suluhu Hassan, Chama cha Mapinduzi hakikukosea kumpendekeza kuendelea kugombea nafasi ya urais mwaka huu. Mama Samia oye! Kapata pia tuzo ya kupunguza vifo vya kina mama na watoto dunia nzima. Sisi tumeonekana Tanzania, amejenga hospitali, amejenga zahanati, ameweka vifaa, amefanya mambo makubwa ili vifo vya kina mama viweze kupungua. Lakini vile vile Mama Samia anatupenda. Kwanza kuna mambo ambayo anataka kuyafanya. Ile nyingine nitalisema wakati niko kwenye risala. Kuna tuzo nyingine ameipata kuhusiana na nishati safi. Sasa hivi tunaelekea kwenye nishati safi. Tuachane na kuharibu mazingira, tuachane na kutumia kuni na mikaa, kwa sababu kwanza tunazeeka. Uongo? Tuigo bora, tuigo bora.
Kweli.
Unaona mwanamke bado dogo dogo, macho mekundu, hawezi hata kupaka poda, hawezi kufanya chochote. Baba anaenda nyumbani ndogo kwa sababu anafikiri labda ni mzee, kumbe bado
Mikono imekatika katika, kisa hewa chafu.
kisa hewa chafu. Lakini unaona mara kikohozi, mara mpaka mama baba anafikiri labda huyu baba ameshaugua huyu si TB, na anamkimbia nyumbani, halali hata nyumbani. Kwa sababu ya nini? Nishati ya kupikia ya mkaa na kuni. Lakini mama kashapata tuzo. Kaeni mkao wa kula, kaeni mkao wa kula, kwa sababu mkakati wa bajeti ya safari hii kuhakikisha kwanza nishati ile safi inapunguzwa bei kabisa. Bei iwe ndogo kuliko hata mkaa, bei iwe ndogo kuliko hata kuni, na gesi inatoka hapa hapa kwetu. Kwa hiyo wanawake wote tutatumia nishati safi ya kupikia. Dakika 2 ugali tayari, dakika 2 maji ya kuoga baba yako tayari. Ukiwa na roho safi, roho nzuri, uzeeki. Hauna mikunjo, hauna mikunjo rohoni. Hauna mikunjo. Alafu tujitahidi. Sisi wanawake saa hizi ni pesa.
Sante mama.
Mwanamke lazima uwe mjasiriamali. Mwanamke ikiwezekana mwajiri mumeo. Wewe unakuwa mkurugenzi, lakini sio na maringo. Sio unamtukana tena, ukimya kimya tu ile inafanyika. Unaona mapenzi hayaishi nyumbani kwa sababu wewe umeshatoa ajira. Siku nyingine tuitane tuambizane ukweli. Mimi nitawaambia, ukiona mwenzako ameendelea, muulize kwa nini umeendelea.
Kweli kabisa mama.
Sio unaenda kumloga, unamloga wa nini?
Sema mama, sema tukweli mama.
Unaenda kwa mganga inaua. Mganga wa kienyeji inaua.
Aihusu.
Ukiona mwenzako ameendelea, kaa naye chini. Kwa mwenzangu unafanya nini bwana? Na nyinyi sio wachoyo, tusio wachoyo. Unawasaidiaje jamii ili itoke hapo ilipo iende kwingine? Kwa sababu mama ni kiongozi. Unapokuwa kiongozi nyumbani, uwe na kiongozi kwenye jamii inayokuzunguka, utaheshimika daima. Lakini uwe na nyenyekevu, mtangulize Mungu. Bila Mungu hatufiki.
Kweli.